Hata sijui kama umeenda hapo county headquarter. Bwana CS, ni aibu. Kuna pesa iliwekwa kwa nini, kwa county headquarter, kama huyu rafiki yangu bwana IG bado wako hapa. Na saa hii ukienda kwa ofisi ya county commissioner inakaa kiosk. Inakaa kiosk. Na pesa ilimwagwa hapo kwa milima, mamilioni ya pesa imelala hapo. Tunakuomba because the security department, tafadhali tunaomba zile maofisi zetu zikamilika, hata Migori ionekane, sura ya Migori ibadilike kidogo. Tena nakuuliza hivi bwana CS, ukiwa hapa Migori, changamoto ambayo tuko naye sana sana, tunataka maafisa au machiefs waangaliwe. Wale kuna wenye wanakosa nidhamu. Kuna wengine ambao wanafanya sheria inaanguka, hata wananchi wanaendelea kufanya madhambi. Unakuta chief anafanya makosa, anafunikwa. Kama niko na mwingine nataka ufuatilie, amechukua, yani anaenda kwa nyumba ya mtu, analala na bibi ya mtu, akishakatwa kwa hiyo nyumba anakatalia, alafu anafunikwa. So bwana CS, vile umekuja, tunataka hii vitu ibadilike na tunakuomba. Sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na vile tuko nyuma ya William Samoei, unajua ukikaa na matako lazima ukae na matako mbili. Huku ni Raila Amolo, huku ni William Samoei Ruto. Mungu and all protocol observed. Hamjamboni? Hebu salamiana hivi. Okay, kwanza bwana CS, mimi nimefurahi sana kwa sababu nimekaa hapa chini, sijawahi kaa kwa mkutano kama hii tangu nizaliwe, kama mambo inaendelea namna hii. Kabla sijasema story yangu ambayo nimekuja naye bwana CS, naomba ufanye hii kitu regularly because imeongeza maisha na inaongeza amani kati ya wananchi. Hata inafanya hii mambo ya ile mnafanya, ile mlikuwa mnafanya ile ya kuunganisha polisi na raia inakuwa ni karibu sana. Oh, bwana PS, CS, nikiendelea taarifa yangu, mimi naitwa Gabriel Obilo Ruto two term. Ya kwanza bwana CS, hapa Migori ile changamoto ambayo tuko naye ni kwamba hii business ambayo inaendelea hapa Migori, kuna wageni wengi wameingilia hapa Kenya, na mimi naomba department wafanye uchunguzi. Watu wengi wameingia hapa sana, wananyang'anya hao watu wetu nafasi ya kufanya biashara, na wengine hawajui hata Kijaluo, wengine hawajui hata Kiswahili, na hata ukiwauliza kitambulisho hawana. So mimi nakuuliza bwana CS, hebu angalia huyu mwenye godfather ambao anamingiza watu hapa Migori. Kuna watu wengi sana na wamekuja na pesa, wanafungua maduka kila mahali. Hata hii maneno ya hii spare parts ya mambo ya pikipiki na kila kitu, unapata foreigners ndio wanaleta hapa, na huwezi compete nao. Ukijaribu kucompete nao wanaangusha bei chini. Sasa hatujui hao foreigners wanapata pesa wapi. Secondly, bwana CS, nataka nikuambie hivi my friend, hapa Migori tuko na shida na ile changamoto ambayo tuko naye, hata sijui kama umeenda hapo county headquarter. Bwana CS, ni aibu. Kuna pesa iliwekwa kwa nini, kwa county headquarter, kama huyu rafiki yangu bwana IG bado wako hapa. Na saa hii ukienda kwa ofisi ya county commissioner inakaa kiosk. Inakaa kiosk. Na pesa ilimwagwa hapo kwa milima, mamilioni ya pesa imelala hapo. Tunakuomba because the security department, tafadhali tunaomba zile maofisi zetu zikamilika, hata Migori ionekane, sura ya Migori ibadilike kidogo. Tena nakuuliza hivi bwana CS, ukiwa hapa Migori, changamoto ambayo tuko naye sana sana, tunataka maafisa au machiefs waangaliwe. Wale kuna wenye wanakosa nidhamu. Kuna wengine ambao wanafanya sheria inaanguka, hata wananchi wanaendelea kufanya madhambi. Unakuta chief anafanya makosa, anafunikwa. Kama niko na mwingine nataka ufuatilie, amechukua, yani anaenda kwa nyumba ya mtu, analala na bibi ya mtu, akishakatwa kwa hiyo nyumba anakatalia, alafu anafunikwa.
So Bwana CS, vile umekuja, tunataka hii vitu ibadilike na tunakuomba. Sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na vile tuko nyuma ya William Samoei, unajua ukikaa na matako lazima ukae na matako mbili. Huku ni Raila Amolo, huku ni William Samoei Ruto. Mungu awabariki.
Asante, asante sana, mpigieni makofi. So kwa niaba ya viongozi wa kina mama, tafadhali Madam Monica. Monica.
Good afternoon.
Let's have order, please. Order, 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 order.
Our guest of honor, sir, our governor, good afternoon, everybody. I know people are now tired. I can read, so I don't want to waste time. Our guest of honor, may I ask you to pass our joy and happiness to the president who has appointed many women to the various positions. And tell him we are happy. We are very happy because we can announce most of the names, but it is late. Bwana guest of honor, I only have a request. You know the backbone of trading centers are women. May I ask if you can place so many police officers to protect the women when they are trading? You know, nowadays, hata kama unapiga kelele, nobody is coming out to help you. But the only person who can risk their life is only the police officers. Women usually wake up at 5, they go to the market, they go very late when they are going back home. So may I request for that? Last, I have had many positions being announced in your department. Close your eyes and give more positions, assistant chiefs and chiefs, to the women, because men are many. People have talked about promotions. If a man retire, replace that person with a woman. May God bless you when you go back. My names are Honorable Yoneta Kukeo. I was born in Homa Bay and married in Migori. That is Awendo sub-county. Have a good time when you are going back.
Thank you, mpigieni mama makofi. So next is Mr. Dennis Makale. He will speak on behalf of PWDs.
Mgeni wetu Bwana CS Kipchumba Murkomen, our beloved Governor Dr. Ochillo Ayacko, DG, DIG, mbunge wetu kutoka Kuria East na wageni wengine wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mi kwa majina naitwa Dennis Makale, natoka Kuria West na niko hapa kuwakilisha watu walio na ulemavu. Kabla niendelee kusema sana, Bwana CS, ningependa upeleke salamu hizi kwa His Excellency President kwa kusign bill ya People with Disability mwezi wa 5 tarehe 8 ikakuwa act, ikakuwa sheria. Tulifurahi sana, walemavu wote Kenya nzima tulifurahia. Lakini pamoja na hiyo, ningependa tu kusema hivi. According to UN Convention, the population of a given area, 16% of it is persons with disability. Sasa kama Migori County iko 1.3 M, tuko na walemavu zaidi ya 200,000 ndani ya Migori County. Lakini mimi niko tu hapa peke yangu na labda na mwingine pale mmoja. So nimewakilisha. Na hawa walemavu si kwamba Ni type moja ya disability. Tuko na various types of disability, iwe physical na wengineo. Ningependa tu kusema hivi tena ya kwamba ndani ya Migori County tuko na organizations, umbrella organizations za disability ambazo ni zaidi ya sita. Allow me kutaja tu kwa haraka. Kuna moja inaitwa Migori County Disability Development Forum. Kuna ya pili inaitwa Migori County Albinism ambayo mimi mwenyewe ndio chair. Okay. Problem ni kwamba hizi organization zipo lakini hazijakuwa recognized vizuri na government. So tunataka kitu inaitwa capacity building, tunataka awareness creation na vile wengine wanasema civic education. Kutoka pale, kwa sababu tuko wengi, ningeomba tu Bwana Waziri, Migori County tunataka kitu inaitwa Rehabilitation and Resource Center, kwa sababu walemavu wa Migori County si wale wa kutembea wakiomba, na wale wanaomba wanaombaomba kwa maduka si wetu wa Migori hapa, ni watu kutoka nchi jirani. So sisi walemavu wa Migori County, we are very well behaved. Kitu nataka tu tusaidiwe, tuwe empowered na serikali na tuendeleze mambo yetu. Na vile mnajua hata mambo ya security, walemavu ndio wako na shida sana, kwa sababu wengine hawawezi kimbia, wengine ni wako blind, wengine hawawezi kutembea. So tunapenda tuwajali au serikali iwajali zaidi. Nikimalizia, tafadhali tu, nikimalizia, ningependa kutoa shukrani zangu kwa watu watatu. Mtu mmoja wa kwanza ni OCS wa Isebania, Madam Chepkemoi. Anajali walemavu sana, tena ofisi yake iko wazi na inafanya kazi na kila mtu, na isitoshe hata yeye mwenyewe anaendaga patrol, si kwamba atume watu, pamoja na Inspector Malika na wengine wote. Ningependa tena kutoa shukrani zangu kwa Madam ACC Lilian Wabala kwa kazi anayofanya vizuri, licha kuwa ni ACC lakini anafanya kazi na mashirika pia, anafanya kazi nzuri kuhamasisha watu. Ya mwisho ni kwa gavana wetu. Gavana wetu Dr. Ochilo Ayacko, tunakupenda sana na mimi nakupenda zaidi. Ningependa kwa advisory board yako ya county uweke mtu ambaye anarecogniziwa na PWDs kama representative kwa hii advisory board. Thank you.
Asante sana.